Unahitaji hela, ndio ni jina gani ambalo unahitaji kutumia wewe?
Ah.
Yaani unachagua jina,
Jina lako la hela.
Jina lako la hela ama la kazi yako wewe, kwa sababu wewe pia ni kazi bana. Mimi nahitaji labda jina fulani. Kwa hiyo haraka katika mizimu kule ana connect kupitia jina hilo hapo. Kwa hiyo hata kama ukaenda kutumia hela, yani inakuwa kwamba hela zinapokuwa unaenda, yani unapokuwa unaenda unapata sifa za hela ni kupitia lile jina lako ambalo ulichagua wewe. Kama utataka la asili ni wewe, kama utahitaji lile la kujipanga ni wewe, yani utakavyotaka wewe, yani ndio hivyo hivyo.
Okay.
Ya unalolitaka wewe. Kwa mganga anaga mambo mengi, sio kama serikali ni lazima tuambie kwamba jina lako la kuzaliwa ama bana leta kitambulisho. Kwa mganga hamna kitambulisho ama hamna jina la kuzaliwa, yani utakalolihitaji wewe kutumia, natumia katika mambo yangu, labda upiganaji, nipe labda nguvu za upiganaji za miujiza, labda nahitaji yani pesa za miujiza, ama nahitaji kitu fulani katika biashara yangu, kitu fulani cha miujiza, labda nipo nataka niwe natumia jina hili hilo, ndio analiconnect katika masuala yake ya mizimu ya kishetani, ndio yani unadumu nalo hilo hilo. Sasa baada ya kumwambia bwana, mimi naitwa King Badi na ni jina ambalo nimeshazoea na ni jina ambalo nalitumia mara kwa mara. Nikamwambia bwana, mimi naitwa King Badi. Kama niambia King Badi wapi? Nikamwambia mtoto tu hapa mjini anayezurura zurura tu hapa. Sasa kama anayezurura vitu ambavyo unavyovihitaji wewe, mbona kama ni vitu ambavyo ni vikubwa sana? Nikamwambia hamna mzee. Hadi mimi nimeunganishwa na wewe na ule mwanamama, mimi nishafanya naye kazi nyingi sana. Yaani hapo inabidi kwanza mimi mwenyewe nijikweze kwanza pale, nishafanya naye kazi nyingi sana.
Akabidi nyama.
Eh, nijipe kwanza ule vyeo. Nishafanya naye kazi nyingi sana. Na hadi kanielekeza kwako, ni mtu ambaye kwanza ananiamini na mimi ni kijana wake na nishafanya naye kazi nyingi sana. Na nimeshamlindia siri zake na yeye siri zangu. Akaniambia basi hamna tatizo kijana, kama upo serious inabidi ufanyeje uje. Mimi nipo kambini zone ya 7. Kwa hiyo utakapokuja utakuja tu moja kwa moja, mzigo utaupata, ila utakapokuja huko ndo tutaongea kwamba utanipa kiasi gani. Nikamwambia haina shida mzee, kama ndio hivyo mimi naandaa mazingira. Akaniambia poa. Kweli mimi nikaandaa mazingira yangu pale, ule mwanangu nikamuaga pale bana, mimi natoka, kuna emergency imetokea, kuna sehemu naenda. Maana ule jamaa wangu vitu vingine mimi nilikuwa simwambii, sio kile ambacho mimi ninachokifanya hadi nimwambie bana mimi nafanya kitu fulani, sio kile ninachokifanya nimwambie bana mimi nafanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna vitu vingine nilikuwa nafanya mimi kama mimi, namaliza mimi kama mimi. Sasa baada hapo sasa ndo nikaa nimetoka pale, nikaa nimechukua zangu gari, nikaa nimeingia hadi Kasulu. Kasulu pale nikaa nimechukua gari za Makere, vile vigari vidogo vile vinaitwa mchomoko, sijui mchomoko zile pale. Nikaa nimepanda vile magari pale, nikaa nimefika zangu hadi Makere. Nimefika Makere pale nikawa nimekumbana na boda, kwa sababu wale boda wote ambao wapo Makere, yani ile kambi nzima, kwa sababu ile kambi, yani ukubwa wa ile kambi ninaweza nikasema hata kata moja na nusu, yani ukisikia yani kata, yani ile pale ni kata kama moja na nusu, ama yani kama sio kata ile pale inaweza ikawa hata ni jimbo, kata ni ndogo, tuseme hata ni jimbo moja, yani kama sio jimbo, yani kati ya jimbo ama wilaya, inaweza kawa ni wilaya moja na nusu ama jimbo moja na nusu, yani ukubwa ile kambi ya Nyarugusu ukubwa wake yani ulivyo, maana ni kubwa zaidi ya maelezo. Sasa baada ya kufika pale Makere, wale boda wote walioko pale Makere, yani wote wanaifahamu kambi nzima. Yaani utafikiria kwamba ramani walicholewa kama eletewa. Kwa hiyo ukifika tu pale Makere, yani boda yote ambayo utakayejisikia wewe bana, mimi nipeleke zone fulani kambini. Yani wewe ni mradi tu umtajie tu kwamba ni maeneo gani. Yani zone, kwa sababu kule yani zone ndo kama mitaa. Yani unaweza ukafika bana, nipeleke mtaa Lumumba, sijui nipeleke bana mtaa gani, sijui mtaa Shalimoyo, labda nipeleke mtaa fulani. Katika anavyokuwa kupeleka katika huo mtaa, wewe ndio unaenda tu na kalile bana, nyumba ninayotaka mimi kwenda ni hapa. Ndio nakusimamisha hapo. Baada ya kufika pale Makere, nikakumbana na boda, nikamwambia mwanangu, hapa hivi inabidi unirushe zone ya 7. Kweli tukaliwana pale bei, nikaa nimeingia. Nilipofika kule kweli mimi nikaa nimekumbana na ule mzee. Nikaa nimekumbana naye pale, nikaa nimemsalimia mzee nini na nini, boda yupo pale, nikamwambia boda nisubiri, kuna kitu tunachukua hapa mara moja afu mimi naondoka. Baada hapo kweli mimi nikaa nimeseti mazingira yangu kama kawaida, nikaa nimeongea na ule mzee, nikaa nimemwambia bana mzee, yani mimi ni mteja wako na wewe unavyoonekana kwamba una vitu vingi sana. Mzee mwenyewe kama ameniambia kweli mimi na vitu vingi sana ambavyo vinavyohitajika na binadamu na nina mambo mengi sana tena mengi sana zaidi ya maelezo. Kwa hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo unavyovihitaji sijui na nini, mzee kama ananiambia bana, mimi na vitu vingi sana na mimi hapa nilipo yani nitakupa vitu vingi sana, kwa sababu katika huo mganga Mimi sijaenda kwa niaba kufanya naye kazi. Hamna. Kazi yangu kubwa na huyo mganga ni kwa niaba tu kwenda kuchukua ile mafuta. Ila hizi kazi zingine zingine sijafanya naye. Ila ni mtu ambaye aliniambia mimi nina vitu vingi sana, yani vitu vingi ambavyo unavyovihitaji wewe. Nyie kama vijana wanaopenda sifa, mara kufanya hivi, kunyanyua boda, kuiweka begani, kuzuia boda, hata kama boda labda umezuia boda, alafu unamwambia bana panda kwenye boda, tia gia, yani anaongeza speed anayojua yeye, bado unaizuia pale, yani boda iondoke, unanyanyua unaweka begani, yani kunyanyua ni vitu ambavyo vina uzito zaidi yako hata wewe mara 10,000 kuvinyanyua nyanyua vile vitu vya miujiza miujiza, labda kupitisha kamba, alafu unaenda unatembea juu ya kamba, yani kama waya wa umeme ule, alafu unaenda unatembea pale au udondoke, yani kanielekeza tu vitu vingi. Nikamwambia mzee, haina shida, hivyo ndio vitu ambavyo kwa sisi vijana ambao tunaopenda sifa, kwa sababu kijana wote ambaye ukimwona anafanya sifa anataka afanye sifa ili wanawake wamuone na ili wanawake wampende. Fulani kumbe ndo ana miujiza kama hiyo, fulani kumbe ana vitu kama hivyo. Nikamwambia mzee, hivyo ndio vitu vyetu ambavyo tunavyohitaji, sio vijana ambao tunaopenda wanawake, tunahitaji sifa kama hizo. Labda sifa kama hizo, labda naweza nikaingia kwenye ndoo, yani ndoo yenye imeletwa labda ndoo kubwa, maana ndoo ndogo ile pale, mimi naingia hadi kwenye ndoo kabisa, na enea wote, alafu nachukua mfuniko najifunika kwa juu. Wanawake wakiona hivyo ndio sifa, yeye ana miujiza, anaweza. Kwa hivyo vitu ndio ninavyovihitaji mimi, naingia kwenye roba, tairi la kilo 25, naingia mle ndani, nazama wote kabisa, naingia mle kabisa, yani hadi sionekani, na mtu ananisemesha anabaki anajiuliza kwamba wewe umeanzaje kuenea kwenye roba ama kwenye ndoo ndogo, mtu kama mimi niingie, alafu yani niingie hadi kichwa, ukiweka mfuniko kabisa unanifunika, alafu ukiongea na mimi unapiga stori na mimi toka, alafu natoka mzima.
Yaani kama umeingia kwenye labda shimo.
Naam. Sasa mwisho wa siku baada hapo katika kupiga piga stori, mzee kama niambia bana, mimi nina vitu vingi sana ambavyo naweza nikakupa, ambavyo nikamwambia mzee, hivyo vitu ninavyovihitaji ndio vitu ambavyo ninavyovitaka mimi, kwa sababu mimi nataka sifa, na sifa yangu kubwa ili nipate wanawake wazuri, yani wazuri sana. Mimi kabisa yule mzee mimi nilimwambia kabisa, yani ukweli, nikamwambia mimi nahitaji nipate wanawake wazuri. Kwa hiyo ungesema kwamba unipe hizo sifa, hizo sifa ndio zitakazonisababisha mimi nipate wanawake wazuri tena wale peace. Sasa kwa nini mzee usinifanyie miujiza kama mimi nikaanza kupata wanawake wazuri kama hao, na ndio vitu ambavyo ninavyovihitaji mimi. Mzee anacheka kama ananiambia hapa kuna vitu vingi sana. Na mimi baada ya kumuona yule mzee, nikamwona yule mzee ni mzee ambaye yupo vizuri na kweli ana vitu vingi sana. Na yeye mwenyewe pia kama ananiambia kwamba vitu ambavyo nilikuwa navyo sio vile vitu ambavyo nikikupa kitu afu nakwambia nenda, siku ambayo ikitokea labda tukio ndo utaona maajabu yake ama miujiza. Maana yaani mimi nakupa kitu na kitu nakifanyia hapa hapa mbele yangu.
Ah, una kitesti kabisa.
Yaani una test hapo hapo mbele yangu kitu unachokitaka mimi, yaani unafanya miujiza yako hapo hapo mbele yako. Kwa sababu yule mzee kweli aliniambia bana, mimi masuala sijui ya kutibu sijui na nini huko mimi sijabezi. Ila masuala makinga makinga, nguvu nguvu tu za mwili, mambo sijui ya miujiza miujiza nini na nini nini na nini, vitu vya kawaida. Nikamgusia na ile swala la kibatari kama vile kuzima nini, akawa ananiambia hivyo ni vitu vya kawaida, ndio maana haya mafuta mimi hayakatagi kwangu masaa 24. Yaani hata mwizi akikuibia bado mwizi yote ambaye alioniibia nahitaji aje. Huyo mwizi ni lazima aje hadi sehemu ambako wewe ulipo. Yaani unatumia hii kibatari. Ndio maana mimi haya mafuta haya hapa hivi mafuta sikosagi, yani masaa 24. Yaani ni bora vitu vyote hapa kwangu viishe, ila haya mafuta waga sikosi, kwa sababu inanisaidiaga na ina nguvu nyingi sana. Tuache na hiyo, kuna siri nyingine ambayo naweza nikakwambia kuhusu haya mafuta, bado wewe mwenyewe ukabaki unanishangaa. Kwa hiyo wewe akama niambia kwamba kwa hiyo wewe kijana wangu, wewe nenda chukua kitu ulichokitaka. Siku ambayo ukihitaji labda kuniuliza maswali vizuri, kutaka vitu kutoka kwangu, wewe mwenyewe utakuja tu utaniambia bana mzee, leo mimi nimekuja rasmi kwa niaba yako wewe.
Siku rasmi.
Nahitaji nijue kitu fulani na kitu fulani, utaniuliza maswali yote. Mimi nitakujibu na kila kitu ambacho unachoniuliza mimi nitakwambia kwamba hichi kitu faida yake ni, hasara yake ni, faida yake ni, hasara yake ni, kila kitu unachokitaka wewe mimi ninacho. Na mimi ni mtu ambaye na base na masuala ya madawa madawa ya wanawake, wanaume, sijui na nini, yaani ni hivi vitu vya kawaida, ila masuala kusema kwamba mtu nimtibie labda anaumwa nini na nini, kama niambia huko mimi sipo. Yaani aliniambia kabisa ukweli bana, huko masuala ya kumtibia mtu anayeumwa hamna, ila kinga ni bora kuliko tiba. Yaani mimi nikikupa kinga, yaani wewe uende kuchokoza sehemu, usipoenda kuchokoza sehemu, yaani hata kama wakiagiza vitu vyao havikufikie wewe, ni lazima uwe mzima kama ulivyo. Nikamwambia basi haina shida mzee wangu, kwa sababu umeshanipa hivyo vitu viwili vitatu, mimi nahisi kwamba vitakuja kunisaidia hata kwa baadaye, hata kama sio mimi, bali kuna watu watoka kwamba wengine inaweza kawasaidia marafiki zangu, labda ndugu zangu nikawaleta wakachukua vitu kwako, kwa baadaye kafanyaje kawasaidia.
Sawa sawa.
Akaniambia ina tatizo kweli, akanipa ile dawa yangu, nikaa nimefunga vizuri kama kawaida, nikaa nimechukua zangu boda, nikaa nimeingia pale hadi Makere. Nilipofika pale Makere nikafanya process zangu ya gari, nikaenda nikafika hadi town, nikatulia kwanza. Nikaa nimesema kwa sababu hapa vile muda umeshakwenda, inabidi nitulie ili kesho nifanyeje, niupeleke. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajiamini, yule mzee mwenyewe nilimuelekeza ukweli. Akaniambia hapa hivi hamna tatizo. Yaani hapa kwanza mimi nimeweka uzio, yani nimeweka kinga. Yaani kwamba tuseme kwamba kwa kitu ambacho nilichokifanya hapa mimi nimeweka password. Na kama nimeweka password, yani password hadi mtu aje ajue kwamba mimi nimeweka password hii inakuwa ni vigumu. Aifungue kwanza hii password. Na akishaifungua hii password, yani inatakiwa kwanza atafute nguvu tena ya kuiua hii hapa. Ikiwa nguvu ndogo hii hapa hivi ndio inaua nguvu yake yeye. Yaani inatakiwa nguvu hata mara 10 ya kuua mzigo niliokupa. Na nikipiga tena mahesabu ile binti siku ile nilivyomuelekeza mazingira kama amenipa ile ringi kwa niaba ya kutengeneza mazingira yangu mimi. Ile kila kitu ninachokibeba mimi mtu mbaya sikioni na wala asikivunje nguvu yake. Kwa hiyo hapo nilipo yani nikawa nipo full, huku nina dawa na huku nina dawa. Hii huku ina nguvu yake na hii huku ina nguvu yake. Kwa hiyo mimi nipo katikati. Kwa hiyo hadi kwamba uje univamie wewe, inatokea ya huku uivunje uiue, uhamie tena huku uvunje uiue, ndio unakuja kunipata mimi. Na mimi kwanza kuna vya kwangu ambavyo ni vya mwilini ambavyo navyo vya mimi nimechukua sehemu nyingine, inatakiwa uwe au. Kwa hiyo hapa inatakiwa kwamba ugombane wewe na mtu mmoja, ugombane hata na waganga watano. Ukigombana na waganga watano wote ukiwaua, ukimaliza nguvu zao ndio sasa unakuja kunifikia mimi, nabaki mweupe kama nilivyozaliwa, ndio unanifanya unavyotaka wewe. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu.
Yaani kwa kufikia wewe kwa kichawi sio kitu rahisi.
Mimi kiukweli kwa kunifikia kuhusu masuala ya kichawi sio kitu rahisi kama unavyofikiria wewe. Yaani sio kitu rahisi kwamba mtu anaweza kukurupuka kwamba eba ni mjaribu kichawi, inakuwa ni vigumu. Yaani hata kama mtu akisema kwamba bana mimi nahitaji bato na King Badi, nahitaji bato bana mimi kuhusu masuala ya kichawi, wewe tupa uchawi unavyo, yani wewe tupa uchawi ambao unaojua wewe ambao utakaojisikia wewe kunitupia wewe, tupa uchawi. Yaani bado kuhusu masuala ya kichawi inabidi kwanza uwe mzuri. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye najua kwamba mimi nikienda sehemu fulani kuna kina mama kibao wanaomiliki radi watu fulani. Yaani mimi najua kwamba nikienda sehemu fulani, yani ni mradi tu, yani mimi nikiwa na hela kwa wewe naweza nikakufanyia kitu chochote kile ambacho ninachojisikia mimi. Yaani ninachokitaka mimi nikifanye kwako wewe ndio kitu ambacho naweza nikakifanya. Yaani nikiwa tu na hela nimejisikia kuna sehemu ambako mimi naenda, mimi shaka kumiliki na mtu ambaye yani nina mahusiano ama mawasiliano na mtu ambaye anayemiliki radi, ambao hata kama mimi nikifika pale nikiwa na hela zangu nikiziweka mezani, bali nipo nataka fulani, yani usiku huu asiwepo, yani wewe masika ukiangaza radi na kufikia na wewe haupo. Mimi sikuwekea eti sumu kwenye chakula ama sikutegei madawa madawa, maana nilivyofika Kigoma kule kuna dawa ambazo nilizokumbana nazo, uchawi fulani unaitwa mlambo.
Murambo.
Mlambo ama mlabo.
Mlabo.
Ya, nahisi katika hayo majina mawili. Yaani huo ni uchawi ambao mtu anakutegea kisha kutegea miguu inavimba. Yaani miguu ikishavimba, yaani miguu inavimba kweli na miguu inaanza kutoa maji.
Yaani unakuwa unaukanyaga.
Yaani hapo ndio uchawi ambao kwa kweli, yani ukirogwa huo uchawi wanakuona wewe huna akili. Kwa sababu ule kwamba ndio uchawi wa kitoto ambao ni wa michezo. Ndio maana unaweza kukuta mtu yani mguu unavimba hadi mwisho wa siku mguu unaanza kutoa maji. Yaani kama upo makini, yani mguu unaweza ukakatika, yaani hata vidole vinaweza vikakatika vinadondoka. Huo uchawi nimeenda Kigoma nimekumbana na huo uchawi. Yaani wewe ukisharogwa, yaani kwanza ukishaenda kwa mganga, mimi nimerogwa huo ugonjwa, yani mguu umejaa, alafu mguu kama wenyewe. Yaani unaanza yani kuanzia hapa kwenye goti kushuka chini ndio mguu unajaga unavimba. Na wenyewe kama wenyewe unaanza kutoa maji. Na ukirogwa ugonjwa kama huo hapa hutakiwi kwenda hospitalini. Yaani wewe ukienda hospitalini yani ni kama unajisumbua. Au ufanyage operation inabidi umtafute mganga wa kienyeji ili akutibie. Nimekumbana na huo uchawi, alafu kule wanakuambia kwamba yani ukiwa na huo ugonjwa kama huo, yani mtu anakuona wewe huna akili. Yaani wale ambao ni mazezeta ambao hawana akili ndio wanarogwa ugonjwa kama huo.
Kwa nini?
Kwa sababu huo ugonjwa ni ugonjwa ambao kinga yake ipo. Ndio maana naambia kinga ni bora kuliko tiba. Kinga ipo. Na huo ugonjwa ni ugonjwa ambao mtu anaweza akakuroga akakupiga kama vile mguu kajaa, tena ni mbaya, yani bora hata ugonjwa wa mdudu na wafadhali ambao unasikiaga kabisa wewe mdudu na ule maumivu ya mdudu na wafadhali, ila sio ule ugonjwa. Ni ugonjwa ambao ni mbaya, unaweza ukakatika hata miguu, ukakatika hata vidole na ukabaki na ulemavu. Kwa hiyo mtu anaweza akakupiga kama hivyo akakaa siku mbili siku tatu umejaa kama hivyo, akakwambia mimi na dawa naomba nikusaidie, ili akupige hela. Alafu anakupeleka na kutibia unapona. Akishaona kabisa huyu mtu kumbe ana hela na vihela hela vipo, Anakwambia mimi nataka nikupe kinga yake, hata kama aliokuroga kama hivyo asifanyeje, asikusumbui tena, anakupa kama kawaida. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao upo unaitwa mlambo, sijui mlabo, mlambo.
No.
Yaani ugonjwa ambao unatamba, yani wa kichawi. Yaani mtu hata kama akiwepo sehemu gani, yani unaweza yani ni maarufu.
Ni
Na ule pale ukirogwa, kwa hiyo mtu ambao haujui masuala ya kichawi, masuala yani ukirogwa ukiwa labda upo Mwanza, Dar es Salaam, Mbeya hapo, ukirogwa huo ugonjwa unaweza ukapagawa, unaweza ukahitaji sijui uende hata India ukafanyia operation ile utolewe. Na ule pale unapokuwa unaenda kufanya operation ndio unazidi kuuchokoza, yaani utibiki kizungu hata kwa dawa. Yaani hata kama mkienda kutambikia mizimu, tumpeleke tiba za kizungu ili mtu atibiwe apone, hauwezi ukapona. Na ukipona ujue unaletewa yani kwamba kupona kwake labda ukate mguu, kwa sababu unaanzaga kuanzia kwenye goti kushuka chini. Kwa hiyo juu ya goti inabidi mguu ukatwe ndio kupona kwake. Yaani hata kama mkienda India wapi, uwezekano haupo. Huu ndio uchawi ambao watu wengi wanautumia, na hivyo ni vitu vya kawaida. Na kutwanga unakuja kwangu mimi nakutibia, nachukua hela mimi naweka mfukoni. Ndio uchawi ambao ni wa kitoto, ila ukija ukikufikia wewe, yaani utaomba tari zipasuke leo usiku. Yaani ardhi tu ijiachie ili uingie tu katika ardhi tena ikifukie biashara, yaani ufe tu biashara ishi hapo. Ila wenyewe ndio wanakuambia unauma ugonjwa wa kitoto, ila ugonjwa wa kitoto ukija kukufikia wewe, waulize watu ambao wanaoumwa huo ugonjwa. Kuna jamaa wangu ashaga kupigwa ugonjwa kama huo hapo, alafu mimi sijauelewa, ndio mimi nikamsaidiaga, ndio nikampeleka kwa yule binti. Kwanza nilipofika pale, kwanza akacheka akasema huu hapa ni wa kitoto. Jamaa kweli ule kweli alimtibia, akamempa na kinga na maisha mengine akameendelea. Kwa hiyo jamani, kitu chochote kitakachowekwa njiani, yaani uwezekano wa kukishika, yani iwe ilizi, mara mnavunja nazi mnaweka bukubuku 500 500. Kwanza mimi nikikuta vitu kama hivyo hapo, kwanza mimi nashukuru umenipa zangu hela, kwa sababu unaona, yani unavunja nazi unaweka 200 200, 300 300, nakuta buku. Kwanza mimi naona kwamba ikishafika labda nikikuta hata 5,000 6,000 nikikusanya napata 7,000. Sababu mimi sina zangu tu kuchukua zangu konyagi mimi nakunywa, kwa sababu najua vitu ulivyoweka pale ni vya kitoto, mimi havinizuru. Yaani unaweka vitu njiani, sijui damdamu, sijui ni na nini, mara sanda, mara nini kaniki. Yaani mimi nikikuta vitu kama hivyo mimi waga nacheka tu. Yaani mimi napita sibadili njia. Kwa sababu najua mtu ambaye anayepita pale, yaani tuseme kwamba ni upepo, wao huwezi ukauroga upepo. Yaani upepo wenyewe ukishapita umepita. Wewe unasikia tu umepita na biashara imeishia hapo. Sasa baada ya hapo kweli nikaa nimemaliza, nilipofika nyumbani na ule mzigo kweli mimi nikaa nimeweka ndani. Nilivyoweka ndani pale, jamaa wangu tukawa tumepiga story, nikaa nimeuficha tu sehemu. Baada ya hapo jamaa katika kupiga piga story nikamwambia bwana, leo hatuendi kwenye bata. Hapo hajaniambia. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi nimwahi kabla yeye hajaniambia.
Jame.
Yeah. Kwa sababu ni mtu ambaye anapenda sana masuala ya bata starehe. Kwa hiyo nikamwambia bwana, leo hatuendi kwenye bata na wala hatuendi sehemu yoyote. Kwa hiyo inabidi mimi na tufanyeje, tupumzike. Kwa hiyo tuangalie kesho ama kesho kutwa mambo yakikaa vizuri, kwanza mambo yangu yawe vizuri, mimi na tutamaliza. Akaniambia ina shida kweli. Pale tukawa tumelala, asubuhi yake mimi nikaa nimejiandaa, nikaa nimeamka, nikaa nimeenda hadi Mgaraganza. Nilipofika pale Mgaraganza kwa nikaa nimeonana na binti yangu, kijana yangu. Kwa hiyo sasa pale mimi nimeshakuwa mwenyeji. Kwa hiyo kama ni mwenyeji, kwa hiyo sehemu ambako kishazoeleka, kwa hiyo hata mtu yote ambayo utasikia kijana wangu, binti yangu. Kwa hiyo kwamba ikaanza ni yale mazoea. Mwisho wa siku tukajikuta kwamba tunakuwa ni tumeshazoeana kama familia, tunapiga story Na huyo binti, yani vinakuwa ni vitu tu vya kawaida.
Wewe na huyo binti.
Baada hapo nikampelekea, nilivyompelekea katika kupima pale, akawa ameniambia hii sando yenyewe hii ambayo umeniletea hii hapa ndio yenyewe, na ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Ukasikia ni kitu baba, yani kitu ambacho ni kikubwa katika mambo yao ndio hii hapa. Ila inabidi tujitahidi kwamba kichwa ama ubongo, ili tumalize kichwa kizima cha mtoto mdogo. Yaani huyu ni mtoto mdogo ambaye hajazaliwa, ambaye hajaanza hata kuona vizuri. Hata kama kwa sababu mtoto anapokuwa anazaliwa, kadri anavyokuwa anaenda na kuwa ndo anazidi kuona. Yaani hata kama ukimwekea kitu mbeleni hivi, ukimpeleka huko anageuza kichwa, ukimrudisha huko tena anageuza hivi, yaani ujue mtoto ameshaanza kuona. Ila kama ni mchanga, yaani hata kama ukimwekea kitu yani haoni sana, kwambia ule mtoto ambaye hajaanza hata kuona.
Yaani ule mchanga kabisa.
Yaani ni mchanga. Kichwa, yaani hapo jitahidi upate hata kichwa kwa gharama yote. Wewe inabidi uniletee, ukiniletea hicho ndio kitu cha mwisho. Tunafanya mazingira mengine, vitu vingine hata mimi mwenyewe ninapokuwa naenda porini na kumbana navyo, hivi vitu vingine ni vya kawaida tu, mimi nitavichukua. Yaani kichwa cha mtoto mdogo. Kwa hiyo jitahidi kwamba hicho kichwa cha mtoto mdogo unakipata wapi? Kwa hapo sasa ndio mimi nikaanza kuhangaika. Kweli nikaenda pale Mwandiga, Katika ile soko nikaa nimezurura, kama niambia.